Ukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ndugu wapendwa, leo niko nyumbani kwa mahali nilikozaliwa. Sasa nimeona tushirikiane katika neno la Mungu, kitabu cha Mathayo, Matthew chapter number 3 verse 2 inasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu, mimi sina mengi ya kukwambia, maana Yesu kutoka aanze kuhubiri alituambia tutubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutoka manabii Isaya, manabii Elisha, manabii, kila manabii walikuwa wanahubiri neno moja tu, ya kuwa tutubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu ni kuacha dhambi. Kutubu ni kuacha hayo ambayo unayoyafanya, hayo ambayo unayafanya ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Biblia inasema tutubu. Kutubu ni kunyenyekea mbele za Mungu, kuacha njia zetu mbaya, kuacha maovu, kuacha kila kitu ambacho ni chukizo mbele ya Mungu. Ona, tutubu. Tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo ndo Biblia inatuambia. Hivyo ndo Yesu alianza kuhubiri na kusema hayo maneno ya kuwa tutubu, tuache njia zetu mbaya, tuache maovu ambayo tunapanga kuyafanya, tuache kila aina ya vitu, kila aina ya njama ambazo ni chukizo mbele ya Mungu. Kwa sababu huenda unasema mimi sitendi dhambi, mimi sizini, maana wengi wao wanachukulia kuwa kuzini tu peke yake ama kuua tu peke yake ya kuwa hiyo ndio dhambi. Lakini kuna dhambi ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Dhambi zingine ni za usengenyaji, dhambi zingine ni dhambi ambazo yani zile tu za kuleta chuki katika jamii. Watu hawaelewani kwa jamii, kisa ni wewe. Ona, Biblia inatuambia tutubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Si mimi Chimera, hii Biblia kwa iliandikwa na Chimera. Tunasoma kuanzia kina babu na mababu na mababu waliongozwa na hii Biblia ya kuwa watubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. The same way sisi hii Biblia haijawahi badilika mahali popote. Chenye ambacho baba kebabu ama babu ya kebabu alisoma ndicho hicho hicho ambacho pia leo hii tunakisoma. Tutubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na wengine wanachukulia hili neno kama la mzaha, wanachukulia tu hii kuwa ni hali tu ya kawaida. Hii maneno tumesikia muda mrefu. Wacha nikwambie, Biblia hakuna mahali imeandikwa kitu na ikakosa kufanyika. Tuliambiwa tutakufa na kukufa tunakufa. Mwanamke aliambiwa atazaa na uchungu na hivyo hivyo ndio inafanyika. Mwanaume akaambiwa atakula kwa jasho lake na hivyo hivyo ndio inafanyika. Ona, imerudi hiyo hiyo Biblia ikatuambia tutubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wacha nikwambie, kutubu ni kuacha dhambi. Kuacha dhambi. Kuacha, yani sijui nikwambie namna gani tena, yani sijui nitumie lugha gani mzuri yenye ambayo pia inaweza ukaelewa zaidi. Lakini unaelewa kuacha kitu ni nini. Kuacha kitu ni kuacha, yani kuacha hicho kitu hakikufai, uache, wacha dhambi. Biblia inasema tutubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na sasa we kama unaona hii ni mchezo, endelea. Iko siku utasikia hii sauti wakati it will be too late. Iko siku utatamani kuokoka, maana njia moja peke yake ya kutubu ni kuokoka. Njia moja peke yake ya kutubu ni kumkubali Yesu Kristo katika maisha yako, Kiukamilifu. Kuna wale wanakubali shingo pande. Unatakana kumkubali Yesu Kristo kiukamilifu. Tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo ndo Biblia inatuambia. Na nimekwambia kutoka enzi za kina babu, babu yake babu na babu yake nani huko, Biblia ni hiyo hiyo. Hakuna mahali iliambiwa wacha tu edit hapa tu correct. Hakuna. Neno la Mungu ni hilo hilo, na kila neno la Mungu liko na pumzi. Mimi nakusihi, Injili inahubiriwa kila siku, Injili inahubiriwa kila mahali, lakini kitu ambacho nakusisitiza ni kuwa ndugu, tubu. Matthew chapter number 3 verse 2 inasema tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. This is not a joke. Ni Yesu mwenyewe aliyatamka haya maneno ya kuwa tutubu, turekebishe njia, yani turekebishe njia zetu, tuache dhambi. Nakusihi ndugu yangu, nakusihi mama, nakusihi baba, nakusihi mjomba, shangazi, tuache dhambi, tutubu, tumkubali Yesu Kristo, tuachane na hizo vitu ambazo tunazifanya kila wakati, hizo ambazo ni chukizo mbele ya Mungu. Nimesema niko chini ya mwembe, niko kwetu nyumbani, na nimeona huku huku pia injili iendelee. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni. Kama unanisikia, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alitamka hilo neno, ama aliwaambia alikifundisha makutano kutoka hizo enzi zake ya kuwa tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huenda imepita more than 2000 years ama whichever years, hata kama ni 8000 years, lakini ujue kama umekaribia, basi ujue saa hii umekaribia hivi, kwa sababu dalili tuliambiwa kuwa kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na watu watauana wao kwa wao, kutakuwa dalili zote ambazo tulihesabiwa zinafanyika. Leo hii Ukraine kuna vita mpaka huku watu wanasema chakula bei imepanda, hakuna nini. Haya, wacha hivyo, unasikia kila siku watu wanauana. Wacha hiyo, unasikia kuna njaa hata si mbali hapa kwetu Kilifi, hapa Bamba hapa njaa imejaa. Na hayo ndo mambo ambayo Biblia ilisema. Ukiona dalili hii, jua kuja kwa Masihi kuko karibu ama kumekaribia. Nakwambiaje? Hizo dalili umeziona. Watu kuuana umekuona, kutoheshimu wazazi umekuona. Na hizo ndo tuliambiwa ni dalili za siku ya mwisho. Manabii fake unawajua. Biblia inasema tutubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wewe unasema tutajuaje? Hata Petro pia alimuuliza Yesu, tutajuaje kama huu ufalme wa mbinguni umekaribia? Akaambiwa dalili ni hizi za vita, za kutoelewana, ndugu na ndugu kuleta vita, yani ndugu na ndugu kutoelewana. Yani hizo ndo dalili za siku ya mwisho. Njaa huko Turkana, huko Ethiopia, hapa kwetu, hapa Kilifi County, hapa Bamba, njaa iko hapo. Alafu unasema utajuaje? Na dalili ndio hizo. Kama ulikuwa hujui, jua leo hii ya kuwa dalili zimeanza kujionyesha. Tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wacheni tuamini na tuombe. Tunalibariki jina lako e Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena.